Kuna vitu ambavyo ma bad boys wanavijua ambavyo mwanaume wa kawaida anakuwa havijui, na bad boy anavitumia hivi vitu katika kuwateka wanawake. Umeona? Katika hii video nitakuelezea baadhi ya hivi vitu ambavyo bad boys wanavitumia, lakini nitakupa njia bora ya kuvitumia we kama mtu mzima, we kama mwanaume unayejielewa, na ile vibe yake anayokuwa anaitoa ndio inakuwa ina attract wanawake. Bad boy ana tabia moja ya kuwa na uwezo wa kumkatalia mwanamke kitu. Huu uwezo wanaume wengi hatuna, au vijana wengi wa kiume hawana, pale wanapokutana na mwanamke mzuri. Sasa wanawake huwa wanavutiwa sana na hii tabia, umeona? Lakini sasa wanaume wengi tumekuwa na tabia kwamba ukishamwona mwanamke mzuri unashindwa kumkatalia kwa kuwa unakuwa na ile feeling kwamba sitaki kumpoteza. Ndio maana wanawake wengi unakuta hata ukiangalia DM zao, hata wakikusimulia wenyewe DM zao, ni watu wanawaonga vitu, wanawapa vitu for free, for free. Sometimes mwanamke anaweza akakuomba kitu, sio kwamba anakuomba anataka umfanyie, umeona? Kwa wewe ile hali ya kukubaliana kila kitu, unaweza ukajua labda unataka kumpendeza mwanamke, unamkubalia kila anachokuomba, unafanya kila anachokitaka. Wewe unaweza ukajua labda unamtendea wema, lakini vitu vingine anakuwa anakujaribu, anakutest. Kama ushaenda baa, ushaikuona mwanamke anaweza akafika sehemu, akafika labda kwenye meza yako, hakujui, humjui, anakwambia ninunulie bia kaka, ninunulie bia au ninunulie hichi, unaingia mfukoni unatoa, unamnunulia. Mwanamke anakuwa anataka kukutest, huyu jamaa yuko vipi? Kwa ile ability ya wewe kumwambia no, hapana, anaona kabisa kwamba huyu jamaa mimi ananichukulia kama mwanadamu wa kawaida yani. Na wanawake siku zote kwenye formula yao, kwa kizungu anaita hypergamy, mwanamke anapenda kuwa na mwanaume ambaye amemzidi. Kwa hiyo ukiwa unakubali kila kitu ili mradi umpate yule mwanamke, mwanamke anaanza kuona kwamba huyu jamaa inawezekana sio level yangu, huyu jamaa yuko chini yangu, ndio maana anajaribu kutumia baadhi ya vitu, anajaribu kuwa mwema kupita kiasi kwangu ili kunikamata. Sifa namba 2 ambayo bad boys wanaitumia ni ile kutengeneza vuta ni kuvute katika mahusiano. Wanaume wengi tukishapenda sehemu na ukaona mwanamke naye anaonyesha nia kukupenda, unakuwa yani unamuonyesha mahaba sana. Sababu ukienda sehemu unataka kumkumbatia, unataka kumshika. Sasa bad boys ni wajanja, wanajua jinsi ya kucheza na hisia za mwanamke. Maana ili mwanamke aweze kukaa na kutulia na wewe, anataka uziguse hisia zake. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze, bad boys huwa wanachokifanya, wanatengeneza matukio fulani ambayo yatakuwa anachokonoa hisia za mwanamke. Kama ushaifuatilia hata katika maisha yako, umegundua wanawake wanapenda sana kuangalia tamthilia za mapenzi. Sasa ukiangalia zile tamthilia, kuna vitu unaweza ukajifunza kwamba zile tamthilia huwaga kuna muda zinaleta furaha, zinawafanya walie. Yani ndani ya tamthilia moja kunakuwa kuna event mbalimbali. Kuna event ya kuliza, kuna event ya kufurahisha, kuna event ya kukatishana tamaa. Umeona vile vitu vinakuwa vinagusa emotion za yule mwanamke, kwamba emotion zake zinakuwa zinaguswa. Kuna muda anakuwa anafurahi sana, kuna muda anakuwa analia, kuna muda anakuwa ya hiyo feelings. Kwa hiyo unatakiwa uitengeneze. Ma bad boys wanachokifanya, wanaitengeneza hiyo vuta ni kuvute. Anaweza kama nikupe mfano mdogo, anaweza kafika sehemu labda mwanamke amekuja amependeza, akamsifia, ah, leo umependeza nini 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 nini, akamsifia mwanamke akaanza kufurahi, akafurahi, afu dakika hiyo hiyo akampa neno la kumkera, akamwambia bwana, ila toka bwana, sasa hivi niko busy. Sifa namba 3, bad boys wana uwezo wa kumfanya mwanamke ajisikie kwamba amepotezewa au hatiliwi maanani sana. Lakini huwezi kumpotezea mwanamke kabla yule mwanamke hajakupenda. Nasema bwana, mbona mimi najaribu kuwapotezea lakini nikiwapotezea na wenyewe wananipotezea. Of course, kwa sababu kuna hatua moja umeruka. Unatakiwa kwanza uonyeshe interest, umfukuzie. Yaani kwenye mahusiano kwanza anavyoanza lazima mwanaume utamfukuzia mwanamke. Utamfukuzia ili umuonyeshe kwamba unampenda. Akishaipokea ile hali na akakukubalia, then ndo unatakiwa urudi nyuma kumpotezea. Namba 4, bad boy wanaitumia inaitwa social proof. Unajua wanawake wengi hata unawaona wazuri kweli kweli ambao wewe mwenyewe unawaadmire, wanawake wengi ndani yao wana kitu cha kutojiamini. Ndio maana kama unaona mara nyingi unapokuwa na pisi kali, unapokuwa na mwanamke mkali, labda unaongozana naye, utagundua wanawake wanaanza kukuangalia tofauti. Inawezekana labda mtaani kwenu ulikuwa unapita kila siku uko zako peke yako, mtoto wa kiume uko mwenyewe. Umeona wanawake wanakuangalia tu kawaida. Siku ukaja kupita na demo mkali, ukapita na mwanamke mkali kuliko wao, tayari utaanza kuona wanakuangalia tofauti. Unaanza kushangaa, wengine wanaanza kukushobokea na nini. Ndio hiyo kwamba bad boys wanajua jinsi ya kuwafanya wanawake wajisikie hiyo hali kwamba Akishakuwa na wanawake wengine ambao ni wazuri kuliko mwanamke wake, huyu mwanamke anakuwa anajisikia kwamba kama jamaa kaweza kukamata yule, kaweza kumkamata yule, kaweza kumkamata yule, huyu jamaa atakuwa na kitu, kwa nini yule anampenda? Kwa hiyo mwanamke anakuwa anakufukuzia. Sasa wewe badala ya kufanya hivyo, kuhangaika kuwa na wanawake wengi, jaribu kutengeneza, kuwa ni mtu wa kujichanganya, kuwa na mtu ambaye unaweza ukatengeneza mazungumzo na watu wengine. Ukiwa kwenye mahusiano na mwanamke wako, unaweza ukawa ukikutana labda na mwanamke mwingine mzuri, sio lazima umtongoze, fanya communication naye, ongea naye vizuri, yani aone kwamba una uwezo wa kuzungumza na wanawake tofauti, na sio kwamba unazungumza nao ili ulale nao, ila wewe unaweza ukatengeneza hiyo feeling kwamba unaweza kucommunicate, unaweza kuzungumza na watu tofauti, unaweza kuzungumza na mtu fulani ambaye ni maarufu, unaweza kuzungumza na mtu fulani, yani una uwezo wa kutengeneza hizo connection chap chap. Sifa namba 5, uwezo wa kuongoza kwenye mazungumzo. Wanaume wengi sometimes ukimpenda sana mwanamke, siku ukiwa naye labda mmekaa mnapiga story, unamwachia mwanamke yeye ndio anakuwa anakuongoza. Yaani wewe katika mazungumzo yenu huwezi kumuongoza mwanamke, unamsikiliza kila anachoongea, hata kupa story, hata kupa story, kwa hiyo unamwacha anakuwa loose. Umeona, ile inaua mvuto. Unatakiwa kama mwanaume uwe kiongozi wa kila kitu, hata katika mazungumzo. Haimaanishi kwamba ukimuongoza mwanamke katika mazungumzo basi utakuwa mnashindana kuongea, ni wewe ndio unaongea sana. Hapana. Unaweza ukawa huongei, unajibu tu jibu la maneno mawili au jibu moja, lakini wewe ndio ukawa kiongozi wa mazungumzo. Kwamba mwanamke anapokuja labda anaongea na wewe, unaweza kumwambia akuelezea story fulani, akamwambia hebu rudi nyuma nielezee kitu fulani, anakuelezea ukamwambia au ukamkatisha mazungumzo, ukamwambia subiri utanielezea baadaye. Yaani unaonyesha wewe ndio uko in charge. Unaweza ukaenda kufanyia interview sehemu, nikupe mfano, unaweza ukaenda kufanyia interview sehemu, wewe unaifanyia interview ndio unaongea sana, lakini anaye control yale mazungumzo ni yule aliyekaa kwenye hiki kiti, ndio anataka ongea hiki muda huu, ongea hichi muda huu. Kwa hiyo ile ability ya kumuongoza mwanamke kwenye mazungumzo, wanaume wengi wanaogopa kuifanya, lakini bad boys wanafanya hivyo. Sifa namba 6, bad boys wengi wanakuwa na, sio muda wote anakuwa labda anataka kumuonyesha mwanamke kwamba bwana mimi niko free free. Hamna, huwa mara nyingi ni watu wenye event. Ndio maana unakuta maplayer wengi, aidha unakuta ni wasanii. Umeona msanii kwa wasanii wakubwa unakuta yuko huko huku na mwanamke, akirudi huku mademu kibao, lakini mademu bado anampenda, wanawake bado wanampenda, wanajua kabisa yuko kwenye mahusiano na fulani na fulani, lakini bado anampenda. Kwa nini? Kwa sababu ameonyesha kwamba ana kitu anachokipenda kuliko wanawake, kitu ambacho anakipenda nje ya mapenzi, nje ya mahusiano, ndiko una maisha mengine. Inawezekana ikawa ni kazi yako, umeona, huwa unaipenda sana, lakini sio kazi ya kuajiriwa, maana hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya mwanaume mwenzio. Ni yani kile kitu ambacho unakipenda wewe, labda wewe ni mchoraji, unaweza kuwa unapenda hiyo ndani yako, ukienda kuchora sehemu unakuwa uko busy, umeona, tena unakuwa master iko kitu unachokifanya. Hiyo ina attract wanawake, yani ni maajabu. Lakini labda kama una career yoyote unafanya, kuna muda ukisha ndio mnakuwa mna ule muda wa kukaa naye pamoja, lakini kuna muda mwingine unatakiwa ufocus kwenye kile kitu unachokifanya, fukuzia kwa bidii, penda. Yani wewe una kazi yako ambayo au una shughuli ya kufanya ambayo yani unaona kama asubuhi ya kukucha unatamani kwenda kukifanya hiko kitu. Kama wewe ni footballer, yani unapenda mpira sana, unatamani kwenda muda wote uko busy, yani ukiwa kwenye mpira unasahau mambo mengine, unasahau hata kama una mwanamke. Yeah, mwanamke wako utaanza kumuona anakupenda.